Ifuatayo ni taarifa ya habari ikisomwa nami Paul Mkala. Mnamo Julai 20 mwaka 2017, Ujerumani ikawa nchi ya Ulaya ya 15 kuanzisha sheria ya kuruhusu wanandoa wa jinsia moja. Uchaguzi wa 393 mpaka 226 katika bajeti ya bunge ya taifa ilikuwa ni siku chache baada ya kansela Angela Merkel kushangaa wengi kwa kusema kwamba wanachama wa chama chake cha tawala cha Kikristo cha Kidemokrasia wanapaswa kupiga dhamiri zao juu ya suala hili hata ingawa chama kinapinga na ndoa ya jinsia moja. Na mnamo Februari 2 katika kikao cha pili cha kansela ambacho kilikuwa kimeitisha wanachama kutoka katika madhehebu mbalimbali na makampuni mbalimbali walikaa kwa pamoja ili kujadili suala la ndoa ya jinsia moja. Na mpaka sasa suala la ndoa ya jinsia moja limekuwa chachu kubwa sana katika nchi za Afrika na dunia yote kwa pamoja. Lakini mpaka sasa imetolewa listi ya nchi 27 mnamo mwaka 2023 kuingia na kukubali ndoa ya jinsia moja. Na listi ambayo imetolewa mnamo Septemba 3 ni kwamba nchi za Afrika mpaka sasa ni nchi 8 ambazo zimekubali ndoa ya jinsia moja, huku ndoa za jinsia moja zikiwa chachu kubwa katika nchi za Ulaya. Mnamo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2027 Tanzania ikatangazwa rasmi kujoin au kuingia katika mkataba wa ndoa ya jinsia moja, huku hakuna ushahidi unaoonyesha ni kwamba Tanzania ni kweli imeingia katika mfumo wa ndoa jinsia moja. Lakini pia katika nchi za bara la Asia na Ulaya, huku ikitangazwa namba 1 ambayo imeingia mwaka huu Australia, ambayo imeingia mwaka huu mwezi wa pili mwaka 2027. Bunge la Australia lilipatia sheria kuhusu wanandoa mashoga na masagaji kuolewa kisheria. Kifungu kilikuja wiki 3 baada ya Waisraeli kupiga kura ya kuhalalisha ndoa ya jinsia moja. Nchi namba 2 Malta, na nchi zingine nyingi kama Ujerumani ambayo ilikuwepo tangia kuanzishwa na Colombia. Na katika hayo yote kuhusiana na mambo ya ushoga, kuna nchi baadhi ambazo zimekataa kutangazwa kama zimekubali ndoa ya jinsia moja, huku Uganda ikipinga kwa kasi kubwa na kwa nguvu kubwa ndoa ya jinsia moja, yaani mashoga. Ni mimi mwanahabari wako, endelea kuwa nasi kwa vipindi vijavyo.